Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa Baraka TV, leo ikiwa tarehe 8 ya mwezi wa 6, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kujifunza kama kiongozi kalenda inavyosema, Injili ile ya Luka sura ile ya 15 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Tuombe. Mungu wetu uliye mtakatifu mno, Mungu mwenye huruma, Mungu unayetupenda, unayetujali usiku na mchana, unatulinda. Mungu uliyetukirimia neema yako siku ya leo, umetupa uzima na afya, umetufikisha tarehe hii ya leo. Tunakushukuru sana, tunasema asante Mungu wetu. Tunasogea mbele zako kwa ajili ya kujifunza maneno yako ya uzima ili tuweze kufika kwako mbinguni. Tunaomba Bwana uanze nasi ukatufundishe, ukatufundishe mwana wa Mungu, uturehemu e Bwana, utuponye sana mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Ndugu mtazamaji wa Baraka TV, kwa majina naitwa Sarah Siba, katibu wa idara ya wanawake jimbo la Rukwa. Ndugu mtazamaji wa Baraka TV, leo ikiwa tarehe 8 tunaongozwa na Injili ile ya Luka sura ile ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Katika utatu nitawatangulia kusoma. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aenda akamtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na kisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, na tazama, akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, katika somo hili, katika injili hii ya Luka sura hii ya 15, tunaona waandishi na Mafarisayo wanamlaumu Yesu kwamba anachangamana na wenye dhambi ambao walikuwa ni watoza ushuru. Wanasema kwamba huyu ni mtu aina gani, anachangamana na wenye dhambi, anawakaribisha na kula nao chakula. Ndugu zangu watazamaji wa Baraka TV, ndipo tunaona Yesu anatoa mifano miwili katika hii mistari: kondoo aliyepotea, lakini pia shilingi iliyopotea, ili kuwafundisha mambo muhimu, kwa sababu Mafarisayo waliona wenye dhambi kama watu wasiostahili kukabiliwa. Mtazamaji wa Baraka TV, tunaona Yesu anaonyesha ya kwamba Mungu huwatafuta waliopotea badala Ya kuwafukuza. Ndiyo maana anatoa mfano hii miwili ya kwamba je, ni yupi mchungaji ambaye ana kondoo ambaye akipotelewa na kondoo mmoja nyikani asiyewaacha wale kondoo 99 akaenda kutafuta kondoo mmoja aliyepotea? Lakini pia anasema kwamba je, ni mwanamke gani ambaye akipotelewa na shilingi, mwenye shilingi 10 akipotelewa na shilingi moja asiwashe taa na kufagia nyumba nzima hata aione? Ndipo Yesu mwishoni pale anasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Ndugu zangu, katika somo hili tunaona mambo mengi sana katika mafundisho ya Yesu alipokuwa anawafundisha Mafarisayo na waandishi na wenye dhambi hawa waliokaribiana nao. Ndugu zangu, na mambo ya kujifunza hapa, kuna mambo manne ambayo nayaona katika somo hili. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu anawajali waliopotea. Haijalishi watu watakuonaje, lakini Mungu anasema kwamba yeye anawajali waliopotea. Yesu anaonyesha kuwa Mungu hamtupi mwenye dhambi au aliyepotea kiroho. Kama mchungaji anavyotafuta kondoo mmoja na mwanamke anavyotafuta shilingi yake kwa bidii, ndivyo Mungu anavyowatafuta waliotengwa au waliopotea au wenye dhambi. Lakini jambo lingine tunalojifunza mahali hapa, jambo la pili, toba inaleta furaha mbinguni. Toba ya kweli inaleta furaha mbinguni. Yesu anasema kuwa kuna furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Ndugu zangu watazamaji wa Baraka TV, toba ina thamani mbele za Mungu kuliko unavyofikiri. Toba inaleta ondoleo la dhambi, ili mradi ukimkaribia Mungu na kuomba toba, toba inaleta ondoleo la dhambi. Lakini jambo la tatu, mtazamaji wa Baraka TV, hakuna mtu asiye wa thamani mbele za Mungu. Kila mtu ni wa thamani. Usijidharau hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kikubwa tu ni kuomba toba mbele za Mungu, naye Mungu atakusamehe. Lakini jambo la nne, waumini wanapaswa kuwa na moyo wa huruma. Waumini wetu tunapaswa kuwa na moyo wa huruma. Kwa mifano hiyo miwili Yesu aliyoitoa au aliyoifundisha kwa wanafunzi wake, ni kwamba watu wa Mungu hawapasi kudharauriana, hawapasi kuwadharau waliopotea. Ndugu zangu, imefika wakati tunabaguana sisi kama Wakristo. Imefika wakati hatupendani kwa sababu ya dini zetu. Imefika wakati hatupendani kwa sababu ya vikundi tulivyo navyo kwenye makanisani mwetu. Imefika wakati tunadharauriana na kubaguana kwa sababu ya imani tunayoiamini. Ndugu zangu, Yesu leo anatufundisha kwa habari ya kupendana, kwa habari ya kumthamini kila mtu unayemuona, kwa habari ya kumwona mwenzako ni wa thamani kuliko unavyodhani wewe. Yesu anatufundisha siku ya leo tusibaguane kwamba yule ni mwenye dhambi, yule yuko hivi, yule yuko hivi. Ndugu zangu, Yesu anatukataza. Ndugu zangu watazamaji, tunatakiwa tupendane na kusaidiana ili kusudi la Mungu liweze kutimia kwetu. Lakini ndugu zangu, kwa nini Yesu anafundisha wanafunzi wake mambo kama haya? Kwa nini alitumia mifano hii miwili ya shilingi iliyopotea na kondoo aliyepotea? Ndugu zangu, Yesu anataka kutufundisha kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Haijalishi wanadamu wanakuonaje, haijalishi wanadamu wanakuchukuliaje, hivyo wanavyokuona, lakini Mungu anasema wewe ni wa thamani. Ndiyo maana anakutafuta. Haijalishi wewe umefanya nini mbele za Mungu, yeye Mungu anachokitaka ni toba iliyo ya kweli. Yesu anataka toba ambayo inaleta ondoleo la dhambi. Kwa hiyo wewe ni wa thamani endapo utatubu na kunyenyekea mbele za Mungu. Mara pengine umetengwa wakisema huyu ni mwenye dhambi, hatustahili kuchangamana naye kwa sababu amefanya moja mbili tatu. Mara pengine tumetengwa tena makanisa yetu, lakini Yesu anatufundisha siku ya leo kuomba toba, maana anasema ni furaha mbinguni kwa Kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Ndugu zangu, tusizimie moyo, tusikate tamaa, maana Yesu anatupenda. Kikubwa tupate nafasi ya kutubu na kuogopa mbele zake. Achilia moyo wako kwake, maana Mungu anakupenda. Achilia moyo wake, mwambie Mungu, mimi sistahili. Achilia moyo wako, mwambie Mungu, sistahili kwa lolote. Mungu haangalii ukubwa wa dhambi ulionayo, lakini anatangaza msamaha siku ya leo, atakusamehe. Haijalishi wengine mmetengwa na familia zenu, lakini Mungu anasema wewe ni wa thamani. Kikubwa mkaribie yeye na umwogope yeye siku zote. Mungu wa mbinguni aliyekuleta siku ya leo akubariki na akupe namna ya kujitambua kwamba wewe ni wa thamani. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunasogea mbele zako Bwana, tunasema asante Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa huruma yako Bwana. Mara pengine Mungu tumekukosa kwa namna tulivyo, tumekutenda dhambi, tumewatenga wengine Bwana, jinsi walivyo tu tumewakataa, lakini kwa sababu wewe Mungu unasema ya kwamba unampenda kila mmoja wetu, unamjali, unamthamini. Nasi Bwana tunaomba mtazame kila mmoja wetu, tunaomba Bwana umlinde, tunaomba Bwana utupe ondoleo la dhambi. Tunapokuja kwako kutubu, tunaomba utusikie e Bwana, maana unasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu na kuacha dhambi. Nasi Mungu tunawakabidhi watoto wako mikononi mwako. Wengine Bwana siku ya leo wametengwa na jamii zao kwa sababu ya dhambi. Wengine Bwana wametengwa na watu wao wa karibu kwa sababu ya kuona kwamba ni wenye dhambi, lakini wewe Mungu unasema ni wa thamani. Kikubwa kukaribia wewe Mungu, waombe toba ya kweli inayotoka ndani ya vilindi vya moyo wao. Nasi Mungu tunawakabidhi mikononi mwako tukiomba na kushukuru, amen.